Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kujifunza pamoja na mimi. Mada tunayoenda nayo ni mada inayoitwa mwanafunzi wa Injili, na somo au sehemu ya leo nataka ni kuonyeshe Mtume Paulo alivyoelezea jinsi ambavyo wewe sasa unayejifunza unatakiwa uwe. Nataka nisome sehemu ndefu kidogo ili niweze kufika mahali ambapo pataonyesha madhara ya mtu kuendelea kuwa tu muumini na makusudi ya Bwana Yesu kutaka kuwatoa watu katika hayo madhara. Kwa nitasoma kutoka katika Waefeso kuanzia Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 10, anasema naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapo ufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kima cha utimilifu wa Kristo. Hapo mwisho ni sasa mstari wa 14 anasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa kuna mambo mengi kweli nimeyataja hapa, lakini kusudi langu, nafikiri nitakuwa nimeshataja sehemu nyingine, lakini kusudi langu ni kutaka kukuonyesha hasa tofauti ya wewe tu kuwa muumini, kuwa mfuasi tu, na kuwa mwanafunzi, na pengine kuwa mwanafunzi kweli kweli. Kwa sababu katika Yohana sura ya 6 mstari wa 32, sura ya 8 mstari wa 32 anasema, ninyi mkiijua kweli, ninyi mkiijua kweli, mkikaa ndani yangu mtaijua kweli, na ile kweli itawaweka huru. Mstari wa 36 anarudia anasema, na ili mtu Bwana akimweka mtu huru anakuwa huru kweli kweli. Lakini kuna sehemu anaongea, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hiyo 32. Kwa hiyo kusudi la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu ni kwa sababu ni ili hawa watu hawa waweze kujenga mwili wa Kristo. Anasema mstari wa 12, kwa kusudi kwanza kuwakamilisha watakatifu, watakatifu waweze kukamilika katika utakatifu. Na hii haina maana kwamba una impart utakatifu kwa watu. Hapana. Maana yake ni kwamba hawa watu hawa waliookoka ni watakatifu. Sasa kwa nini sasa unasema kwamba wakamilisha watakatifu ambao tayari ni watakatifu? Ni watakatifu wasiojua. Kumbuka Yohana 8:32 anasema, nanyi mtaijua kweli na ile kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mtakatifu asiyejua ukweli kuhusu utakatifu wake na ukamilifu wake uko wapi, atapata tabu sana. Kuna watu wanafikiri ukamilifu wao upo katika mwili, na hivyo anafikiri kwa kuyatenda matendo ya mwilini anapata kibali, anaupata sasa, anaudhihirisha ule utakatifu. Sio hivyo, sio kwa matendo ya mwili. Utakatifu na ukamilifu wako upo katika Kristo. Yaani yeye ndio anayeishi ndani yako. Yaani amefanyika wewe umefanyika kuwa kiumbe kipya, umetwaa asili ya Kristo, ndipo ulipo utakatifu wako hapo. Utakatifu wako haupo katika mwili. Ukishajua hilo tu, unaacha kuhangaika na mambo ya mwili, unashikamana na mambo ya halali ya utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo hapa anasema ili kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu wakisha kukamilika watakwenda kuifanya ile kazi ya Injili. Anasema ili kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo Kwa hiyo hawa watakatifu ndio watakaofanya kazi ya huduma, ndio watakaoujenga mwili wa Kristo. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni mwana wa Mungu, ni Kristo, ni Yesu. Unawaelekeza watu kwa Yesu. It is, yani Yesu ndio kila kitu, ndio habari ya mjini, ndio mwanzo na mwisho, ndio kila kitu katika huduma yako. Kama Yesu ndo atakuwa kila kitu, mambo yote yatakwenda, maana Yesu ameshinda yote, hakuna lolote ambalo amelishindwa Bwana Yesu. Ndilo kusudi la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Tuendelee kidogo. Anasema, ameongelea kuhusu watu kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Lakini ule mstari wa mwisho anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, tusitegemee tu maziwa. Nimeongelea sana ile swala la maziwa, jinsi ambavyo amelionyesha, amelielezea Mtume Paulo, ameelezea. Ukisoma katika hii Wakorinto wa kwanza lipo, ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu lipo, ukienda Wagalatia sura ya 5 pale anaongelea jambo hilo hilo. Mtume Paulo naye, Mtume Petro ameongelea katika kitabu chake cha Petro, ndiyo anasema tuyachuchumalie, tuyang'ang'anie yale mafundisho, yale maziwa tuyang'ang'anie, lakini tusibakie kuwa watoto wachanga, watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo ndio wanaopotea haraka katika ulimwengu wa roho, ndio ambao wanasumbuliwa na kila upepo wa mafundisho, ndio wanaotupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, ndio wanaochukuliwa na kila hila ya watu na ujanja wa watu na njia za udanganyifu. Kwa hiyo watoto wadogo ni rahisi sana kudanganya. Watoto wadogo ndio wanaosalia katika mwili tu, wanaenenda kwa jinsi ya mwili. Na ukisoma katika Warumi pale amesema kwamba Warumi 8 sura ya 5, mtu wa nia ya mwilini hawezi kumpendeza Mungu. Mtu mwenye nia ya mwilini, nia ya mwilini haiwezi kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lengo hasa la kufundisha injili hii inaitwa the glorious gospel of the grace of God, ni kuwaonyesha watu Yesu, ili wale watu wamwamini Yesu. Wamwamini vipi? Wamwamini na wamkiri Yesu. Wamwamini na kumkiri Yesu. Wasikiri makosa yao, wasikiri madhaifu yao, wasikiri mapungufu yao, wasikiri magonjwa, wasikiri umasikini wao. Kuna watu wana viapo vya kuwa masikini kabisa. Yaani kuna mahali ukienda vijijini huko watu wamejiapiza kwamba hapa wataishi maskini. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa yuko hapa mjini, yuko mjini Dar es Salaam. Kwao mke wake kwao ni Mbeya, kule kwao na mke wake marufuku mtu hata kujenga nyumba. Mtu akijenga nyumba tu ya bati anaondoka. Kwa nini? Wale kule wana viapo vya umaskini, na ni roho hizo ndo zinazowaongoza kwamba hapa marufuku mtu kufanikiwa. Kwa nini marufuku mtu kufanikiwa? Kwa sababu mafanikio ni ishara ya kwamba Mungu yupo. Ukiona mtu amefanikiwa ni ishara kwamba Mungu yupo pamoja na huyo mtu. Ukimwangalia Yusufu kwenye Agano la Kale, Yusufu alivyokuwa ameuzwa na ndugu zake, ameuzwa kule Misri kwa wale wa Ishmaeli, ameuzwa na ndugu zake kule, akiwa katika ile hali ya uchi, maana walikuwa wakimchukua mtumwa wanamkagua kila kitu, wanaangalia sehemu zote. Natoa tu mfano, naangalia huku, naangalia huku, natoa mfano. Kuna sehemu nyingi nyingine ambazo sipendi kuzitaja, lakini wanazichunguza zote, wanaangalia, je, kuna magonjwa yoyote huyu mtumwa atatuletea ili tusije tukapata hasara. Akiwa katika hali ile, yupo katika makatale, Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu Na Yusufu alikuwa ni mtu aliyefanikiwa sana katika ile hali ya makatari. Ndiyo maana anasema huyu mtu ambaye atakuwa nitakuwa nimemwelekeza kwa Kristo, nikamwambia wewe malizana naye Kristo, una shida gani? Oh, sijui nina shida ya hela, nenda kwa Yesu. Nina shida ya nina njaa, nenda kwa Yesu. Sijielewi, nenda kwa Yesu. Hizi shida zote hizi ni matokeo ya watu kutokuwa na uhusiano binafsi, kuwa na uhusiano binafsi na Yesu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yeye Yesu, halafu haya mengine mtapewa. Kwa hiyo kwa nini sasa hupewi hayo mengine? Kwa sababu maisha yako yameelekezwa kwenye hayo mengine. Maisha ya watu wengi wanaokwenda makanisani yameelekeza kwenye yale mambo mengine. Oh, ninaumwa, nenda kanisani. Oh, nina shida ya hela. Experience yangu ya kukutana na baadhi ya watu, mimi naitwa mchungaji, watu wanakuja kanisani kwa sababu wanajua kwamba mchungaji atawapa hela watu. Sio tena kwamba wanakwenda kanisani kutoa sadaka. Wakifika kanisani ndio wanatoa shida zao. Bwana, nina shida ya chakula, sijala, nina njaa, nina ugonjwa, ninahitaji kusafiri. Ndio kazi yangu mimi mchungaji kuwapa watu hela. Can you imagine? Ndio hali ilivyo sasa hivi. Sasa wengine ndio wamewafanya hawa watu kuwa ni merchandise, yani wamewatengenezea bidhaa, wanakutengenezea bidhaa ambazo huwezi kukwepa. Si una shida, unawaambia chukua hii bidhaa, chukua chumvi, chukua maji, chukua mafuta, chukua heleni, chukua mkufu, chukua bangili, chukua hii nguo, chukua hii vitambaa vinauzwa, chukua hii picha ya mtumishi Chemo. Ukiiweka tu ndani mwako mambo yako yanafanikiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wamekuwa turned into merchandise. Kwa sababu ya huu mstari hapa anasema Waefeso 4:14. Ndio maana ninapambana kuwafanya watu kuwa wanafunzi, watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Tutaendelea sehemu inayofuata, na ninatamani kwamba utaunganisha hapo ili uweze kufaidi katika vile ambavyo tutaendelea kujifunza.